Criss. Kaka Criss.
Ah, kaka. Ah, karibu bwana.
Kumbe ulikuwepo ndani kaka.
Nilikuwa nimetulia na shemeji yako humo bana, tunapanga mipango ya familia.
Eh?
Si unajua tena kukaa kaa nako ni shida sana eh.
Ah.
Naambia kaka.
Sasa kaka, tuachane na hilo kaka.
Ndiyo kaka.
Mimi kaka nina shida kabisa.
Ah, wewe komea hata hapo hapo usiendelee. Mimi kaka, mimi nimeshakuzoea kaka. Ndio maana ninawaambia kwamba tafuta hela bana. Wewe kila siku shida. Jana nikuja na leo tena. Ah, namna kaka, wewe hamna siwezi nikakusikiliza kaka, sikiliza kaka.
Lakini watambua shemeji yako ana mimba.
Wewe hata kama na mimba inatakiwa utafute mwanaume.
Please, nisaidie kaka, nisaidie, nisaidie.
Wewe hamna, mimi siwezi nikakusikiliza hata siku hii. Mimi ninakuelewa, wewe ni mzembe kwenye familia yetu, wewe ndio unaonekana kazembe sana.
Nisaidie, nisaidie kaka.
Hamna cha kusaidia kaka. Yaani wewe cha kufanya wewe rudi tu kapambane na mkeo, kwa sababu kila siku mimi ninakueleza kwamba pigana pigana, kazi nyingi hapa mjini.
Ana
Mimi sijakuleta huko mjini kaka, mbona wewe hunielewi? Ile wewe nini shida, mimi nionekane kule nyumbani mimi sikusaidie, hapo kila siku na anakusaidia. Jana umekuja na leo tena kaka, hapa hamna. Yaani kama kujitetea, wewe kajitetea huko na mkeo.
Kaka, lakini mimba ile anakaribia kujifungua.
Siwezi mimi nikakuelewa, siwezi mimi nikakuelewa hata siku moja kaka. Mimi ndo ninakuchana live, hata tumpigie kule mzee, mimi nakuchana, hamna kitu wewe kaka.
Saidia hata 10,000 tu sasa angalau.
Hamna cha 10,000 wala shingapi. Kwa sababu mkiona tu ndugu amefanikiwa kidogo tayari mnaanza kumfuata. Ndio haya sasa, umeona asubuhi asubuhi tu umekuja kuniamsha. Unajua mimi nilikuwa nakuanza na shemeji yako. Kaka, mimi ninarudi ndani, sitaki kukuona nyumbani kwangu.
Tuna ndugu wasiopenda tufanikiwe, tuna ndugu wanaotaka tuharibikiwe, tuna ndugu tusiposalimia hawatusalimii, tunasaidiana watu wasio. Tuna ndugu wasiopenda tufanikiwe, tuna ndugu wanaotaka tuharibikiwe, tuna ndugu tusiposalimia hawatusalimii.
Fresh.
Fresh.
Kama kawaida. Naona huko unashangaa shangaa vipi?
Kama kawa. Mimi nina shida, nina shida.
Niambie shida gani ndugu yangu?
Shemeji yako yule pale.
Eh.
Ndio yupo hospitali kwamba
Kwa hiyo unaelekea hospitali au?
hapana, naelekea tu mtaani.
Ndio.
Shemeji yake mimba imefika kujifungua tayari.
Sawa sawa.
Mimba imefika kujifungua, lakini hapa nilipo sina pesa.
Ndio, unaniambiaje kwa hiyo?
Nisaidie kama una pesa hapo nisaidie.
Ah, kwa hiyo unahitaji hela tu, si ndio?
Ninahitaji hela ndugu yangu, sina hela.
Basi poa, hizi zitakufaa hizi.
Shukrani.
Poa, pamoja sana ndugu yangu. Ukiwa na shida yoyote utanipigia simu.
Mungu akusaidie sana. Haina shida.
Haya, poa pamoja.
Marafiki zetu ndo wamekuwa kama ndugu, ndugu zetu wanasubiri waje msibani kulia. Aye, ila mwanangu siyo snitchi, mwanangu alivyo mbishi, hata nifanye kosa atasema sio mimi. Mwanangu wa faida Mnyamwezi, mwanangu wa pamoja, tushasaidiana tena zaidi ya mara moja, tunapendana kishenzi. Ananijua nami namjua, hawezi niacha mpweke hata nyeshe mvua, hapendi niteseke hata niumwe mafua, shida zake shida zangu. Mwanangu siyo snitchi, mwanangu alivyo mbishi, hata nifanye kosa atasema sio mimi.
Ah, ndugu yangu duka anafunga mapema mpaka sasa hivi naona mapema sana kafunga. Ngoja nimcheke mwenye simu. Sababu naona kafunga bana. Unajua mke wangu mpaka sasa hivi duka umefunga mapema sana. Kwa nini umewahi kufunga duka?
Wateja wanakuja, alafu umefunga duka mapema. Haya mambo yanakuwaje haya? Haya basi sawa, jikaze niletee funguo hapa dukani nipate kuwahudumia. Usifunge duka mapema bwana, mke wangu nakosea hivyo. Haya poa, pamoja.
Brother.
Niambie.
Na huku tena brother.
Ndio dukani kwangu mimi hapa tulipokutana pale njiani, mimi nilikuwa nakuja dukani kwangu. Vipi kwanza shemu?
Nyie watu wa maana sana. Kwanza nikushukuru brother.
Hamna shida, haya niambie.
Nilikuja hapa hivi. Alipata vipimo.
Sasa.
Ndio nilikuwa naleta hela sasa hapa hivi. Kwa maana sasa hivi kwa hospitali kule kidogo kuna dawa niliandikiwa.
Kwa hiyo kuna dawa umeandikiwa, si ndio? Basi usijali kwa sababu shemegi yako nilimuacha hapa. Kwa hiyo kaenda kaondoka na ufunguo wake hapa. Sasa hapa nimempigia simu, anakuja sasa hivi kuja
Kwa hiyo brother, hapa ndo dukani kwako brother.
Ile eneo langu ili lote mbona hamna shida. Haya ni maduka yangu hapa.
Okay.
Wewe ukiwa na shida hapa unaweza ukaja ukamkuta shemegi yako akakusaidia na mambo mengine.
Kumbe shukrani sana, sikujua. Sikujua brother, sikujua.
Ah, pamoja sana. Unaweza ukapumzika tukamsubiria hapo.
Haya.
Haya.
Mke wangu kule hali mbaya. Lakini kaka Mizo naye hapa hivi bado naona kama ananizingua tu. Hali mbaya mke wangu sasa, sijui mimi nifanyeje sasa. Nitafanyaje sasa mimi? Mpaka sasa hivi nimekuja hapa saa 1 hadi saa 5 sasa nimesubiri tu hapa. I see, sasa sijui nitafanyaje sasa. Mbona dunia kama ya kwangu mimi? Kwa nini hata isiende hata kwa wengine, ni mimi tu? Pesa zenyewe ndio hivyo tena nimepewa. Kaka Mizo. Kaka Mizo.
Naam, naam, naam. Vipi?
Njoo mara moja.
Niambie, niambie.
Vipi, mbona sioni maendeleo yoyote ndugu yangu?
Ah, shemegi yako anakuja muda si mrefu.
Mwambie afanye haraka ndugu yangu, mgonjwa.
Haya, ngoja ni
Ndugu zetu wanasubiri waje msibani kulia. Aye, ila mwanangu siyo snitchi, mwanangu alivyo mbishi, hata nifanye kosa atasema sio mimi.
Sasa
hizi hapa, hizi hapa. Haya, hamna shida kama hamna, chukua tu ndugu yangu, mimi nakusaidia tu ndugu, ndo tulivyo tupate kusaidiana bwana hapa duniani, mambo ya kupita tu.
mbona?
Chukua akamsaidia shemegi kwanza, mambo mengine atafuata.
Sawa. Shukrani, shukrani.
Haya, tuko pamoja sana. Wewe ukiona shida tena utakuja hapa dukani, maana mimi nimefunga duka, nimekuja mara moja kuangalia kitu tu fulani.
Shukrani. Haya, shukrani sana. Mungu akubariki.
Haya, na shemegi yako ile na msibani, kwa hiyo tayari kishaondoka yeye.
Mungu akubariki sana.
Haya, pamoja sana.
Mungu akubariki tena.
Haya.
Mungu akubariki sana.
Haya, hamna shida, hamna shida.